Nadhani hii itakustaajabisha sana na utashangaa nimeitoa wapi na imekuwaje, lakini huu ni ukweli na uhalisia kabisa. Mwanadada, mwanamuziki, mwimbaji Anjella amejikuta akiwa Sheli bwana, na akifanya kazi Sheli kutokana na changamoto na ugumu wa maisha. Of course kwa sasa anaweza akawa na furaha, nyimbo yake inafanya vizuri, lakini ametupa story ambayo nadhani kama nilivyokueleza kwamba na wewe utashangaa, huenda ulikuwa ufahamu kama mimi ambavyo nilikuwa sifahamu. Ameshare video kupitia ukurasa wake wa Instagram, video kama mbili hivi tatu ambazo zinamuonyesha akiwa ana fill gari fulani hivi kwa maana ya kujaza mafuta, ni petrol station ambayo ameitag kabisa hapa. Huenda kuna issue za kibiashara na mambo kama hayo, ila nitaisoma tu jina lake ili mradi uweze kunielewa zaidi, ndugu mpenzi mtazamaji. Sasa baada ya video hiyo ambayo of course kama kawaida kinachofanyika sasa ni kupromote nyimbo yake ya Blessing, akaambatanisha na caption inayosomeka kwamba short story, katika moja ya haso zangu niliwahi kufanya kazi Sheli na kupata boss ambaye ni Amos Mabena, ambaye alikuwa ananitia moyo sana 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 katika kila changamoto zilizokuwa zikijitokeza. Siku zote hutakiwi kukata tamaa, fanya kazi, mshirikishe Mungu kwa kila jambo lako, maana uvumilivu una nguvu zaidi ya nguvu, uvumilivu una nguvu zaidi kuliko nguvu. Blessing video is out. Sijamuelewa kidogo hapa mwisho, narudia. Anasema kwa maana uvumilivu una nguvu zaidi kuliko nguvu. Yes, akaweka hashtag blessing video is out. So ni moja kati ya maendeleo ama akiendelea kufanya promotion, I mean, akiendelea kufanya advertisement ya ngoma yake, lakini kiuhalisia yuko sheri kabisa na ameweka wazi katika harakati za kupambana. Tunafahamu kila mtu hapa akisema asimulie hadithi yake ya upambanaji wa maisha, basi kila mtu anaweza kawa na kitabu chake, kila mtu anaweza kawa na namna yake ambavyo yeye alideal na issue zake, yeye alipambana na issue zake mpaka kufikia hapo alipofikia. Lakini kwa upande wake Anjella amesema alishawahi kufanya kazi Sheli, jambo ambalo hata mimi nilikuwa sifahamu. Je, alifanya kazi Sheli baada ya kutoka Konde Music Worldwide au kabla? Jibu yaweza kuwa ni kabla, kwa sababu baada ya kutoka Konde Music Worldwide tumepata story yake kwamba hakuwa poa na alikuwa anashinda ndani all the time, muda mwingi yupo ndani, alirudi kwao kabisa. Kwa naamini huenda alikuwa anafanya kazi Sheli kabla ya kujiunga na Harmonize. Nini maoni yako juu ya hili? Je, wewe ni kazi gani ambayo umewahi kuipambania na kuifanya mpaka saizi ukikumbuka unasema da, ni Mwenyezi Mungu alinipitisha huko na mpaka saizi niko hapa nilipo. Haijalishi umefanikiwa ama umefikia malengo yako au la, lakini kama uko sehemu ambayo kwa namna moja ama nyingine imekusogeza kuliko sehemu uliyokuwa kipindi cha nyuma, hebu tujulishe ni kazi ipi na ni kipi ambacho huwezi kukisahau. Anjella kashare na sisi leo kwamba katika utafutaji alijikuta yupo Sheli. Acha comment hapo, usahau subscribe kwenye YouTube channel yetu, share na ndugu jamaa na rafiki. Hatua TV with you everywhere. Umeipenda video yetu, like, mshirikishe mwingine.